Fainali ya pili kati ya Small Boys dhidi ya Stendi Football Club imepigwa Agosti 20 ambapo imeshuhudiwa fainali yenye ushindani wa hali ya juu.
Kwa hiyo tuko hapa kutimiza yale ambayo mkuu aliahidi, na kwa ahadi yake sasa anatekeleza kulipa leo kwa bingwa wa mashindano haya shilingi milioni 1.
Hata hivyo, timu zote mbili ziliweza kugawana vipindi, kwani kipindi cha kwanza kilikuwa cha Small Boys baada ya kuongoza goli 2-0 mpaka mapumziko. Na kipindi cha pili kiligeuka na kuwa upande wa Stendi, kwani waliweza kuchomoa goli zote mbili na kufanya mchezo umalizike kwa sare ya 2-2. Ili bingwa apatikane, ililazimika kwenda kwenye changamoto za mikwaju ya penati. Hata hivyo, penati hazikuweza kupigwa kutokana na majadiliano ya mkuu wa wilaya na viongozi wa timu zote mbili, ambapo walikubaliana kuwa fainali itarudiwa kwa mara ya tatu na zawadi itakuwa ni milioni 2 kwa bingwa.
Sasa hivi ni giza. Natangaza zawadi ya mechi ijayo ni shilingi milioni 2. Kwa hiyo mkapange timu zenu, na ninatangaza haya ni hivi, shida sikiingilio. Mechi hiyo tutaingia bure. Hiyo ni mechi ya mkuu wa wilaya. Umenielewa? Alafu leo wachezaji wanacheza ngapi? 22, si ndio? Wachezaji 22, si ndio? Kila mtu apita hapa apewe 5,000 5,000 ya nauli, waliocheza wote, waliocheza tu. Tumeelewana? Waliocheza tu. Haya, TFF mko wapi? Ana 5,000 5,000. Wanacheza ngapi? 22, si ndio? Na maketeni. Tarehe tunakutana lini hapa? Getini wataingia bure. Sawa eh? Ili tupate uamuzi. Hapo vipi? Imeenda hiyo eh? Imeenda eh? Dr. Samia oye!
Baada ya tamko hilo, Itigi TV tulipata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa wilaya kwa maelezo zaidi ya sababu ya kuahirisha mchezo huo na kupangiwa tarehe nyingine.
Na upigaji wa penalty kwa sababu magolikipa wasingeweza kuwa na uoni mzuri wa mchezo. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya na mgeni rasmi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ya wilaya, na kwa sababu ubishi ni mkubwa katika hizi timu na tunajiandaa katika ligi zinazokuja za kimkoa, kwa dhati ya moyo wangu nimeagiza kwamba hii mechi irudiwe ili kila timu ipate nafasi sahihi ya kuonyesha ujuzi na umahiri wake, na tumeongeza zawadi mara mbili zaidi. Kwa mapendekezo ya awali tulionayo, kama hapatakuwa na mabadiliko yoyote katika mchezo huu, mechi hii tutairudia tarehe 14 mwezi wa 9 siku ya Jumapili, na tumesema hatutakuwa na kiingilio. Wananchi wote wa Itigi waje washuhudie, wamtambue bingwa wao wa mjini hapa ni nani.
Mchezo wa Small Boys dhidi ya Stendi kwa sasa umekuwa ni mchezo mkubwa ndani ya Itigi kutokana na ushindani wao uwanjani, na umekuwa ukiteka hisia za mashabiki wengi, jambo linalofanya mchezo huu kuwa mkubwa zaidi Itigi. Fainali ya tatu imepangwa kurudiwa tena tarehe 14 ya mwezi wa 9 2025 na mashabiki wataingia bure kushuhudia mchezo huo. Je, ni timu ipi itaenda kuibuka mabingwa kwenye fainali ya tatu na kitita kikiwa ni milioni 2 mezani? Nikiripoti kutoka viwanja vya Mission, Ramadhani Juma, Itigi TV.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.